وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله رب العالمين. قوله تبارك وتعالى: لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Wasikilizaji watukufu, tukiwa mbele ya mzee wetu Mufti Zinjibar, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mzee wetu huyu ambaye ni mzee wetu umran, ni mzee wetu ilman, ni mzee wetu nasaban, Mwenyezi Mungu amvishe taji la afya. Na mzee wetu vile vile mwenye baba, Mwenyezi Mungu naye amvishe taji la afya. Wazee wetu ndio hawa, na sisi tujifakhiri kwamba ilmu zetu ni ilmu zenye sanad, ilmu zetu ni ilmu zenye akhlaq, ilmu zetu ni ilmu zenye adab, kwa sababu tumezipata na kuzirithi kwa watu wenye akhlaq, watu wenye sanad, watu wenye adab, ambao ni wazee wetu hawa na mzee wetu mwenye baba, na hali zao ni hizi. Kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wao hasa na sisi ama tuvishe taji la afya, kwa sababu siku hizi katika maajabu ni mtu kuwa na afya. Ukisikia mtu ni mzima kwamba mimi sina chochote, hao ndio maajabu. Ama ikiwa ana chochote si maajabu tena. Na kule Kenya saa nyingine huambia watu mimi, unaposikia mtu amekwenda Moshi usiulize kwani ni mgonjwa, itakuwa umekosea. Ukisikia mtu amekwenda India pia usiulize kwani ni mgonjwa, itakuwa suala limekoseka. Ili suala liwe sawa, uliza kwani amezidiwa? Hapo itakuwa ndio umepata. Fulani uko wapi? Hapo na India. Kwani amezidiwa? Hapo itakuwa suala ndio limekuwa sambamba kwa lugha za kileo. Lakini ukiuliza kwani ni mgonjwa, kwani mzima ni nani? Ambaye si mgonjwa ni nani? Sote ni wagonjwa. Lakini sasa anayezidiwa ndio huenda Moshi, au anaozidiwa kama hali za ruhusu huenda India na kwingine. Kwa hiyo kuzidiwa ndio kwenda nje sasa. Wa ila ni kwamba sote ni wagonjwa, hakuna mzima hata mmoja. Ile mmoja hivi karibuni tulionana njiani, ananiambia ustadhi, kuna chemist siku hizi za majumbani na barabarani. Mimi nikafikiria za barabarani akusudia zile ambazo kwamba zimefunguliwa milango, asema la, utamwona mtu atembea mara baada ya muda amekaa mahala hula dawa. Yaani yeye mwenyewe ni chemist utembea. Na nyumbani nako ukifika mara mtu amevuta draw, aangalia za asubuhi ni zipi, mchana. Sasa nyumbani kuna chemist, na wewe mfukoni pia ni chemist, una madawa. Watoto ni wagonjwa siku hizi. Kwa hiyo wazee wetu hawa, Mufti wa Zanzibar na mufti wetu wa Kenya, Mwenyezi Mungu tumuomba ambaye ni mwingi wa karam awavishe wao, kwa sababu Waswahili wana mfano kwa ngoma ya vijana haikeshi. Sangine tutapitana Kiswahili.
Sisi ni vijana na ngoma zetu hazikeshi, lakini ngoma zikiwa na wazee ndio huenda vizuri, wana nidhamu, zikaenda vizuri. Kwa hiyo mzee wangu, tuombe Mungu zaidi, kazi hii mliotuachia tuipeleke kwa namna ambayo kwamba nyinyi mtaridhika na Mtume sallallahu alayhi wasallam ataridhika, na akiridhika Mola, akiridhika Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuna imani na Mola moja kwa moja, na atafanya nini? Ataridhika. Sababu Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimsoma ndani ya Qur'ani utaona maajabu. Anapotaja masala fulani hii, mpaka mtu asome Qur'ani kwa kuipeleleza. Alipotaja masala ya kupenda, la ajabu ametanguliza kupenda yeye, kisha na wengine kumpenda yeye. Masala ya radhi vile vile, innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariyah jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu. Mungu ameridhia wao, kisha na wao wamemridhia Mungu. Angalia hii takdim, masala ya kibalagha sengine ukasoma kuna babu takdim, kuna babu taakhir. Kitu kinapotangulizwa hakitangulizwi tu, sisi tujisemea tu, lakini ikiwa ni maneno ya Mtume, ni maneno ya Mungu, kinachotangulia lazima ukipeleleze, kwa nini kimetangulia hiki? Sasa radhiyallahu anhum, Mungu amewaridhia wao. Sasa wewe ukisharidhia ni Mungu ufanya nini? Waradhu anhu. Lakini weweza ukaridhia wewe, lakini usiridhiwe. Kama ilivyo sangine waweza ukapenda na unaompenda hakupendi wala hakujui. Wenda mbio wewe wakusanya na nini wapeleka, lakini wala takhabari hana. Na ni balaa kubwa. Imam Shafi asema wa min albaliyati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghayrak. Katika balaa za dunia ni kupenda na unaompenda ampenda mwingine, hata habari na wewe hana, pengine hula pesa zako tu, hata hakutambui kama. Lakini Mwenyezi Mungu yuhibbuhum wa yuhibbunahu radiyallahu anhum wa radu, ni vitu peleleze. Yuhibbuhum man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Mungu ataleta watu yeye awapenda na wao mpenda Mungu. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Mungu amewaridhia wao na wao kisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akiridhia itakuwa sisi ndio tumefaulu. Inshallah, mbele ya mzee wetu mufti wetu tutazungumza haya, yakiwa ni sawa falillahi alhamdu, yakiwa ni makosa basi ataturekebisha popote ambapo kwamba tutakosea, sababu kama tulivyoishiria sisi elimu zetu za adab, tumesomeshwa adab, tumesomeshwa akhlaq, tumesomeshwa suluk, ndio namna tuliosomeshwa na wala hatutoziacha hizo. Wengine tena wenda kwa namna wanaokwenda wao, elimu ambayo kwamba haina shekhe na amekwenda kusoma, akirudi mashekhe zake wote hawafai, mashekhe zake wote hawajui. Hizo ni elimu hazina akhlaqi, hizo ni elimu hazina suluki. Siku moja nilimsikia Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad. Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad, na imani kwamba wengi hapa tumjua, tumeishi naye Mombasa, alikuwa akiishi miezi 6 Saudia, miezi 6 akiishi Mombasa. Tumepata faida nyingi kwake, tumekaa na yeye, dua, baraka na nini, alhamdulillah. Siku moja nilimsikia kwa masikio yangu mawili Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad akisema, atana min al-a'rabi qaumun tafaqahu walaysa lahum fil fiqhi abun wala jaddun yaquluna hadha indana ghayru jaizin faman antum hatta yakuna lakum indu. Atana min al-a'rab, maneno haya mmemsikia Habib Ahmad Mashhur, wametujilia sisi kutoka huko walikokwenda. Qaumun, watu tafaqahu, wamekwenda kusoma. Walaisa lahum fil fiqhi abun wala jaddun, lakini katika kusoma kwao hawana baba wala babu, yani hakuna sanadi kwao. Wamekwenda kusoma lakini elimu haina baba wala haina babu, na sokwa na baba na sokwa na babu nani?
Kama tulivyosema jana, mwana haramu. Lakini tukasema jana kwamba sio kama mwana haramu hana baba, hana baba wa halali. Anaye baba lakini wa haramu, wa halali hana. Sasa kuna watu pia kama ilivyo kuna wana haramu kwa sura hii, kuna wengine pia ni wana haramu katika elimu. Walaisa lahum fil fiqhi abun wala jaddun, elimu zao hazina baba, elimu zao hazina babu, hawana baba, hawana babu wao. Yaquluna hadha indana ghairu jaiz, kwamba hili kwetu halifai, hili kwetu haifai. Asema shair, faman antum, kwani nyinyi kina nani? Hatta yakuna lakum indum, mpaka mwatombe sisi kwetu, kwani nyinyi kina nani? Hata hatuwajui sisi kama muko, wala hatuwatambui. Kwa hiyo elimu zetu tumshukuru sisi Mwenyezi Mungu Subhana kwamba ni ilmu za akhlaq, ilmu za adab, ilmu za suluk, ilmu za sanad, na ni neema hii katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotupa. Lan yastankifa almasihu an yakuna abadan lillah, hatofanya kibri almasih an yakuna abdan, kuwa ni mja lillahi wa Mwenyezi Mungu. Akinasibishwa kwenye ubudia hatosikia dhiki yeye kuona yeye ni mja wa Mungu, na raha ni kutegemezwa katika ubudia. Na ndio kama tulivyoashiria jana, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika zile kubra almaqamat utaona amesifiwa bisifati alubudiyya, sifa ya ubudiyya. Wala almalaikatu almuqarrabun, wala wale malaika ambao ni wenye almuqarrabuna, wenye kukurubishwa, walio karibu na Mola. Lakini ukaribu wa Mola si ukaribu wa masafa. Tukisema ukaribu wa Mola, kwa Mola hakuna ukaribu wa masafa. Na tosali, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, waqtarib, pale katika sijida wewe ni karibu na Mola wako pale. Mtume alayhi salatu wasallam atuambia aqrab ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, ukaribu zaidi wa mja na Mola wake ni pale anapokuwa katika sijida. Mahala pakubwa pale katika sijida ni mahala pakubwa, na ndio utaona hili jengo lote limemkula masjid, uzito kule kusujudu na uzito wa sijida huja kwamba angalia mwanadamu katika mwili wake, kiungo ambacho kwamba ni kitukufu zaidi dhahir ni uso. Wewe pengine nyumbani umeweka kioo kutoka mwambo ukuta mpaka mwisho wa ukuta, kuangalia nini? Kuangalia uso tu, uangalie mkono wala uangalie mguu, kainua mguu kwenye kioo. Kile kioo chote ulichokinunua kwa gharama kubwa ni kuangalia uso wako. Lau mtu amekuja na silaha ataka kukupiga na nini, basi utainamisha uso, utakinga mikono. Maana afadhali umie mikono kuliko kuumia uso. Uso sasa, uso huu ambao kwamba wauendea mbio namna hiyo, kiungo kitukufu katika al-a'la dhahira katika mwili wako, leo ukiweke chini mahala pa kusetwa ukukanyagwa na miguu, sio jambo dogo, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sijida pale mahala ni pakubwa sana, na ndio utaona sijida imekaririka siri katika sala. Ulama wakwambia akiwemo Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, mbona rukuu mara moja tu, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, lakini mbona shida imekaririka, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mbona imekaririka sijida? Hikma yake ni nini? Twasali miaka mingi, tumezaliwa ni waliosali, pengine hujapeleleza wala hujaangalia hikma iliyoko ni nini, mbona sijida yakaririka? Alimamu Ibn al-Qayyim ametaja sababu nyingi, tuangalie mbili tu. Mmoja aliyotaja ni kwamba Ibilisi alikataa nini? Alikataa kusujudu. Idh qulna lilmalaikati usjudu li adama fasajadu illa, yalikataa sijida. Lakini pia hapa tupapeleleze, hakukataa Ibilisi kumsujudia Mungu, alikataa kumsujudia nani? Adam. Yule mmoja aliulizwa, alisema siku moja, jamani, si twaishi na watu ni waovu kuliko Ibilisi. Akamwambia Sheikh, hakuna watu sambulia. Akamwambia wako mkino nani? Wasioswali, wale ni waovu kuliko Ibilisi. Sababu Ibilisi alikataa kumsujudia Adam tu, hakukataa Ibilisi kumsujudia Mungu. Idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa Iblis. Lao angelikuwa ni Mungu angeliendelea kumsujudia.
Lakini kuna watu hawataki kumsujudia Mungu mwenyewe. Hawa wakiambiwa kumsujudia Adamu, sio utapiga, utakuwa na vita hao. Mungu mwenyewe hataki kumsujudia. Na tunao majumbani, tunao mitaani, tunao barabarani, hawataki kumsujudia Mungu mwenyewe. Kwa hiyo shekhe akaonekana amepata kwamba kuna watu tutaishi nao ni waovu kuliko Ibilisi, sababu Ibilisi hakukataa kumsujudia Mungu, alikataa kumsujudia nani? Adam. Leo kuna watu hataki kumsujudia Mungu mwenyewe. Sasa haya, wapime wao na Ibilisi, muovu zaidi nani? Kwa hiyo Ibilisi alikataa kusujudu awalan. Thaniyan, kumbe pale ndio aqrab na Mola, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, kama pale ndio karibu na Mola, lakini sio karibu wa masafa, sio karibu wa masafa. Tukisema Mola uko karibu, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, sio karibu wa masafa kama wanavyotusomesha wanazuoni katika kutubu al-aqida na kutubu tauhid. Kwa hiyo malaika ni muqarrabuna, wao waliokurubishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini si qurbu al-masafa. Waman yastankif, na yoyote mwenye kufanya kibri, an ibadatihi, akaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, mwenye istinkaf, kuona itakuwaje, kama tulivyosema jana Kenya sisi namna tuliofasiriwa mashekhe zetu, kuona itakuwa iye yastankif, istinkaf, maana itakuwa iye kama mimi nifanye jambo hili, mimi ni sujudu. Waman yastankif, na yoyote mwenye kuona itakuwa iye, an ibadatihi, na kumwabudu Mwenyezi Mungu, wa yastakbir, na akafanya kibri, fasayahshuruhum ilayhi jamia, basi waelewe kwamba wote Mwenyezi Mungu atawakusanya kwake watu kama hao, walioabudu na waliokataa kuabudu, waliosujudu na waliokataa kusujudu, wote Mwenyezi Mungu Subhanahu atawakusanya fil akhirah. Baada ya kuwakusanya na Mola Subhanahu wa Ta'ala, la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama, ule amezikwa mashariki, huyu magharibi, huyu janubi, huyu shamali, wote Mola Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya. Akishawakusanya kuna kazi, na hapo ndo kwenye kazi sasa. Fa amma alladhina amanu, ama wale ambao kwamba wameamini, waamilu as-salihat, na wakafanya mema. Tafsiri ambayo kwamba tumeizoea, wakafanya mema, lakini kama tulivyopokea kwa walimu zetu kwamba Al-Habib As-Sayyid Ali Badawi, Habib Ali Badawi, pengine tuko wengi hapa tumjua, na imani mzee wetu ameishi hapa Zanzibar, amesomesha katika Al-Ma'had Al-Islami. Habib Ali Badawi tumemuona sisi, tumepata baraka kwake. Alikuwa ni mwanachuoni mtegemewa ndani ya Afrika Mashariki, mjukuu wa Al-Habib Saleh Habib Ali Badawi. Baba yake ni Said Ahmad Badawi, babu yake ni Al-Habib Saleh bin Alawi bin Abdullah Jamalul Layl. Na kwa bahati mama yake ni wa hapa Zanzibar kama tarikhi inavyotuambia. Mama yake Habib Ali Badawi ni Aisha binti Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim Bakathir, ukutani pale. Habib Ali Badawi, Sharifu Khitami, Sharifuddin, hawa mama yao ni Saida Aisha binti Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim Bakathir al-Kindi. Kwa hiyo mama yao ni wa hapa Zanzibar. Kwa hiyo Sheikh Abdullah Bakathir alizaliwa Lamu, kisha akaja hapa. Kwa hiyo Habib Ali Badawi mama yao ni kijana cha Sheikh Abdullah Bakathir, Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim Bakathir ndio mama yao. Al-Habib Ali Badawi alikuwa akifasiri wa amilu salihat, asema as-salihat sio mema tu, mema yenye kusilihi. Hii ni tafsiri tumepokea kwamba Habib Ali Badawi alikuwa akifasiri hivyo, wakafanya mema yenye kusilihi. Nini maana yake? Asema kwa sababu waweza ukafanya jambo lema lakini ikawa halikusilihi, lema kweli lakini halikusilihi. Na siku hizi utaliona watu hufanya mema lakini hayakusilihi. Hapa kuna msikiti, mwingine ajenga msikiti pale. Kujenga msikiti ni jambo lema si lema, lakini hapa na pale halikusulihi. Halikusulihi. Lema kweli kujenga msikiti, hakuna mtu atapinga. Lakini huwa hapa haujai, wewe ndio kujenga mwingine pale kipembeni. Nini? Umejenga msikiti tu. Hiyo ni lema lakini halikusudihi. Pengine ungelijenga kisima pale ingelikuwa bora, ungelijenga madarasa lakini msikiti huwa haujai, wenda kujenga mwingine ni kama sasa ni kupingana sasa. Na ndivyo mambo siku hizi yanavyokwenda.
Baada ya hatua fulani kujenga msikiti, baada ya hatua fulani kwenye, na kule ikiwa ni barabarani, basi wajengaji ni mahodari wepesi kujenga, ajulikane kwamba fulani ndio alijenga msikiti huu. Hatusemi kwamba ni ria, la abadan, la abadan. Kwa hiyo tuliangalia neno hili na tafsiri ya Habib Ali Badawi, utaiona yatakiwa tuifanye kazi. Waamilu salihat, wakafanya mema yenye kusilihi. Kwa hiyo mema mengine hufanywa lakini ikawa hayakusilihi. Fanya lema ambalo kwamba limesilihi, na mfano kama ujenga msikiti hapa na pale jenga msikiti. Kwa hiyo kujenga msikiti sote tukubaliana jambo lema, lakini hapa na hapa itakuwa wema ule haukusilihi, ni wema lakini haukusilihi. Fa amma alladhina amanu, ama wale ambao kwamba wameamini, waamilu as-salihati, na wakafanya mema yenye kusilihi, fayuwaffihim, atawalipa kwa ukamilifu Mwenyezi Mungu ujurahum, malipo yao, thawabu zao. Wafa ni kumlipa mtu kwa ukamilifu. Fayuwaffihim, atawalipa kwa ukamilifu Mwenyezi Mungu ujurahum, ay thawaba a'malihim, malipo yao, thawabu za yale mema walioyafanya na yakawa yamesulihi. Wayaziduhum min fadlihi, na atawazidishia Mwenyezi Mungu kutokana na fadhila zake. Mwenyezi Mungu anakulipa na ana ziada. Wayaziduhum min fadlihi, subhanallah. Mwenyezi Mungu atakiwa tumsome sana jamani. Na ulama watuambia katika wajibu wa duati leo na tangu zamani, kwanza wafanye namna kumpendekezesha Mungu kwa viumbe, viumbe wamjue Mungu. Kama tulivyosema nafikiri juzi katika darasa ujana, Mwenyezi Mungu katika majina yake utaona kuna Shakir na kuna Shakur. Mwenyezi Mungu ni mwenye kushukuru. Sasa Mwenyezi Mungu amshukuru nani? Hakuna katika Qur'ani wala katika majina ya Mungu mashkuru, mwenye kushukuriwa. Sio kwamba halikuja hili ndani ya Qur'ani, limekuja neno mashkuru, lakini si katika majina ya Mungu. Inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum mashkuran, limekuja neno mashkur, lakini si katika majina ya Mungu. Lakini majina ya Mwenyezi Mungu, ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Mwenyezi Mungu ni shakir. Jiulize, amshukuru nani sasa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ni shakir, amshukuru nani? Bali imekuja kwa ziada, sighat mubalagha, inna rabbana laghafurun shakurun, Mola wetu ni mwingi wa kusamehe tena shakur, mwingi wa kushukuru. Ushukuru sana tena Mwenyezi Mungu, shakur, sighat mubalagha hiyo kwenye lugha ya Kiarabu. Sasa jiulize wewe na kupeleleza, Mwenyezi Mungu amshukuru nani? Yeye ni wa kushukuriwa au ni yeye Mwenyezi Mungu kushukuru? Jana nafikiri katika darasa la dhuhuri tuliabainisha masala haya, nafikiri ndio sehemu nzuri eh? Ilikuwa jana jioni. Allahu akbar, alkamalu lillah. Majina ya Mungu tuwapeleleze sana, na saa nyingine kuna majina mengine mtu huyasoma akafahamu vingine, kumbe sivyo. Angalia katika majina ya Mwenyezi Mungu Al-Jabbar, wallahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi washahadati huwa arrahmanur rahim, wallahu alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار. Al-Jabbar ukisoma na Mungu ni jabari kweli kweli, wewe ni jabari ile ulozoea, kumbe sio. Al-Jabbar wanaozoona kwamba jabara katika lugha ya Kiarabu ameunga. Jabara yajbur ni kuunga. Hata ile kichacha kile mtu akivunjika na kufungwa mkulo jabira, sababu chaunganisha kile mshipi fupa iliyovunjika. Kwa hiyo jabara yajbur Kiarabu ni kuunga. Sasa Mwenyezi Mungu ni Al-Jabbar, mwenye kuungaunga, mja wake akivundika vundika, yeye humuungaunga ule mja. Al-Jabbar, wewe ukichukua Al-Jabbar, Mungu jabari kweli kweli. Al-Jabbar mwenye kuunga sana ule mja wake alovundikiwa, aloharibikiwa, ye Mwenyezi Mungu muunga. Jabara yajbur katika lugha ya Kiarabu maana yake ameunga. Kilichoungwa ni kilovunjika. Kwa hiyo unapopata mitihani ukasukosuka na nini, Mwenyezi Mungu akuungaunga wewe mja wake. Jabbar akuunga mja wake ukaungika, lakini kama umeuelekea atakuunga uungike. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayaziduhum min fadlihi, atawazidishia wao fadhila zake. Mola hutulipa.
Tena katika kutulipa ametuwekea mulaafa katika mema kuanzia 10 na kwenda mbele. Angalia ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umeswali, yeye ndo alokuwafikia kuswali. Tumefunga, yeye ndo alotupa taufiki ya kufunga. Tukisoma Qur'ani, ni yeye ndo alokupa taufiki, wa ma tawfiki illa billah. Sasa taufiki amekupa yeye, kisha yeye ndo akulipa. Tena akulipa kwa mudhaafa kuanzia 10. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, akulipa kwa mudhaafa. Huyu Mungu lakini tumsoma si tukamjua. Tukimsoma namna hii ndio tutampenda zaidi. Kama twampenda bila kumsoma, tukimsoma tutampenda zaidi. Hebu tumsomeni, na njia ya kumsoma ni Qur'ani. Masahaba walimjua Mwenyezi Mungu kushinda watu wote, hawakusoma hizi mukarrarati za madarasa, kutubu al-aqida, walisoma Qur'ani na hadithi za Mtume ndio wakamjua Mwenyezi Mungu haki ya kumjua. Na sisi turudie Qur'ani, majina Mwenyezi Mungu tuiangalie kwa makini, sifa za Mwenyezi Mungu tuziangalie kwa makini. Ayatul Kursi na Qur'ani tumwambia ndio adhamu aya katika Qur'ani. Kwa nini? Yamuelezea Mwenyezi Mungu. Hebu msome katika Ayatul Kursi. Suratul Ikhlas ta'dilu thuluth al-Qur'an. Kwa nini? Yote ni Mwenyezi Mungu. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hebu tumsome Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukarimu wake, urahimu wake. Kwa hiyo hapo utaona kuna ziada, na Qur'ani imetuambia lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale waliofanya mema wana husna kisha wana na ziada. Yaziduhum min fadlihi, Mungu atazidia fadhila zake. Mola akulipa kwanza kwa mulaafa, kisha kuna ziada. Kuna ziada nyingine twajua zina kiwango, ni ziada kubwa lakini zina kiwango. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habatin wallahu yudha'ifu liman yasha. Hapa tumekwenda mpaka 700 aya katika Suratul Baqara. Lakini Mola sangine kama alivyotuambia, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, sangine yakupa bila ya hisabu, bila ya hisabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio huyu. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihati fayuwaffihim ujurahum wa yaziduhum min fadlihi, atawazidishia kutokana na fadhila zake. Jalalaini hapa tuambia ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Hiyo ziada iliyokusudiwa kulingana na maneno ya mufassir ni yale Mtume hadithul Qudsi inayotuambia Mola asema a'adadtu li'ibadi as-salihin, nimewaandalia waja wangu wema ma la ainun ra'at, ambacho hakuna jicho limeona, wala udhunun sami'at, wala kuna sikio lilosikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala pia haijawaza katika moyo wa mtu. Hadithi hii yasoma sana, lakini sisi mara nyingi tatizo letu ni kutopeleleza. Tosoma lakini hatupelelezi. Ikiwa ni Qur'ani tosoma tu, ikiwa ni hadithi tosoma tu. Sasa hapa kumetaja mambo matatu katika hadithi. Mala ainun ra'at, kitu ambacho kwamba jicho halijaona, sawa, kuna vingi macho yetu hajaona, lakini wala udhunun sami'at, wala sikio lilosikia. Hizi aya za Qur'ani zile za pepo sitosikia sisi, kuna kadhaa, kuna kadhaa, kuna kadhaa, kuna kadhaa. Yani kana kwamba nikwambia hata kama umesikia, maana ukienda kuona kuna zaidi ya leo yanayotajwa, sio kwamba ndio ni yale tu. Ukienda ukiingia hiyo pepo wewe utakwenda kuona ni zaidi yaliyoko. Kwa hiyo kana kwamba uliosikia kama hukusikia, sababu yako mengi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kisha wala khatara ala qalbi bashar, wala pia haijawaza katika moyo wa mtu. Hapa pia katika maelezo, pepo kila mmoja katika si waza, mimi nawaza iko hivi, wewe wawaza, na kila mmoja akiwaza pepo huiwaza ni mzuri tu. Kama tulivyosema jana, ukimwaza jini na shetani humwazi kama ni mzuri, ukimwaza malaika humwazi kama ni mbaya. Malaika mawazo yake ni kwamba ni mzuri, shetani na majini mawazo yako kama ni mabaya. Sasa pepo tuiwaza, mbona tuambiwa wala haijawaza katika moyo wa mtu?
Hapa katika niliyosoma katika baadhi ya wanazuoni asema mwanadamu kaida, chochote anachokiwaza kabla ya kukiona, akikiona huwa kinyume na mawazo yake. Wewe hapa hujenda Dubai mathalan, lakini aliyokwenda Dubai amekuja amekuelezea Dubai iko hivi, mabarabara kwa hivi, airport iko hivi, mahoteli yako hivi. Siku ukibahatika ukenda Dubai, ukishuka utaiona kinyume cha yale mawazo yako yote uliokuwa ukiwaza, yale mawazo kabisa. Hii kila mmoja ni namna hiyo, wala haitaki jidali. Fulani ilikuwa watajiwa uko hivi, hujamwona, siku ukimwona, basi mimi sifa zote nifikiri alikuwa ni mrefu, kumbe ni mfupi. Mimi nifikiri ni mfupi, kumbe ni mrefu. Nifikiri ni mnene, kumbe mwembamba. Chochote ulichokiwaza siku kukiona hachendi sambamba na mawazo yako, na pengine ule uliokuambia mpaka ukikiwaza amekiona. Sasa aliyokwenda peponi akatoka kaja akakwambia mpaka mawazo yako ende sambamba na pepo ni nani? Kwa hiyo waza wewe, lakini mawazo yako ukienda ukiyaona yatakuwa ni kinyume na kile kitu namna kilivyo. Sawa, hapa duniani unachokiwaza ukikiona, ukiona vingine na umekiwaza na pengine umeambiwa ni mtu aliokiona na kukushuhudia akakusifia, lakini siku na wewe ukikiona kuna vitu ambavyo kwamba katika mawazo havikuwako, sasa wavishuhudia mubashara, waviona sasa, kumbe kwa hivyo alikuwa sikufikiria. Hii ndio namna iliyo. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala pepo ametuwekea na sifa ni hizo. Wa amma alladhina stankafu, ama wale ambao kwamba waliona itakuwa hiyo wao kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, wastakbaru, na wakafanya kibri, fayuadhibuhum adhaban alima, atawaadhibisha wao adhabu yenye kutia uchungu, muliman huwa adhabu nar, adhabu yenyewe ni ya moto. Wala yajiduna lahum, na wala hawatopata wao min dunillah, asokuwa Mwenyezi Mungu, waliyan, wali wa kuwasimamia na kuwatengezea mambo yao, wala nasira, wala hawatopata wa kuwanusuru. Ukienda kinyume, wrong side, basi elewa kwamba huko hakuna mtu atakutetea. Hapo ndio ukatetewa, na pengine uko ndani ya ubatilifu kawa sawa, waweza ukatetewa, na pengine mkosa ni wewe, lakini ukaonekana ndio una haki. Dunia kama tunavyoiona, dunia kama tunavyoiona, kama inavyokwenda, na twayaona haya, wenye haki hawana haki na wasiokuwa na haki ndio wenye haki. Dunia ndio namna hiyo, ni mabavu na ni maguvu tunaotumika. Lakini huko maana kazi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hukufanya mazuri wa kukutetea hakuna, kama hukufanya mazuri wa kukusimamia hakuna. Wala yajiduna lahum min duni llahi waliyan wala nasira, hakuna walii wa kukusimamia, hakuna wa kukunusuru wala mtetezi wa kukutetea. Kwa hiyo ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu atuwafikie kufanya mema ambayo yatatushufaia siku ya Kiyama. Mema tunaofanya kama tunavyoambiwa ni mashaka zetu na wanazuoni waliopita na walioko, ya ule wema wa kunufaisha mwenyewe. Inna Allaha subhanahu wa ta'ala la tanfa'uhu ta'atu at-ta'i'in wala tadurruhu ma'asiyatu al-'asin. Mwenyezi Mungu hanufaishi ni taa za wenye kutii, wala hadhuriwi ni maasia ya wanaomuasi. Sayyidina Musa katika surati Ibrahim, waqala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jamia fa inna Allaha la ghaniyyun hamid. Aliwaambia jamaa zake sana Musa, nyinyi Banu Israila mkikanusha na wote walioko katika ardhi mkamkanusha Mungu, hadhuriki yeye. Inna Allaha la ghaniyyun hamid. Sasa na kinyume izungue, nyinyi mlioko duniani na waliopita katika hii dunia, tukiamua sote kufanya taa, sio kwamba ndio tumemuinua Mungu, tumejiinua wenyewe, tumejiinua sisi wenyewe. Kwa hiyo haya mambo tunaofanya mema sio kwamba humnufaisha Mungu, tunanufaisha nafsi zetu kwenye maisha ambayo kwamba ni maisha milele. Maisha ukiwa peponi, mtambia ya ahla aljannati khuludun wala maut, mlio peponi sasa ni milele, hakuna tena kufa. Wa ya ahla nari khuludun wala maut, na nyinyi wa motoni nanyi milele, hakuna tena kufa. Hebu fikiria sauti hii ikitoka, wewe uko motoni utakuwaje? Sauti hii yatoka kwamba haya wa motoni sasa ni milele, hakuna tena kufa, na uko motoni, waliyadhu billahi min dhalik. Wafanyaje?
Wafanyaje? Kama imetoka washabul yamin ma ashabul yamin, ya ahla aljannati khuludun wala maut, enyi wa peponi ni milele, hakuna tena kufa. Ni furaha ile hiyo. Mtume alayhi salatu wasallam atuambia kuhusu hali hii, hali ambayo kwamba wale wa peponi wataambiwa khuludun wala maut, na wale wa motoni wataambiwa khuludun wala maut. Mtume asema lau watu wa motoni wataambiwa nyinyi mtakaa motoni biqadri kulli hasatin fi dunya, kwa idadi ya kule vijiwe vilivyokuwa duniani, la farihu bidhalika, wangelifurahi. Sababu hata kama ni mabilioni kwa mabilioni, siku na siku vitakoma. Hata kama mabilioni, lakini kuna siku vitakoma. Lakini tatizo ni kwamba khuludun wala maut, milele hakuna tena kufa. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuwafikie kufanya mema hasa katika mwezi huu wa Ramadhani, na hasa hasa katika hili kumi la mwisho, ambalo la kusikitisha ni kwamba wengine twalizungua kumi la mwisho. Ramadhani yote ngine ni mwezi wa starehe, mwezi wa kula, mwezi wa kutia raundi magharibi, mtu akimaliza zunguka, haangalii dhikrullahi, haangalii i'tikafu msikitini. Likifika kumi la mwisho, ni kama jana nilikuwa kwenye kipindi kule, basi yule mwandani wangu, Mwenyezi Mungu mjaze kheri, jina lake sikumbuki, limenitoka, asema Ramadhani utaona wanawake uzunguka tu hapa kwetu. Kama Mombasa ni zaidi basi, kama hapo uzunguka. Lakini la maajabu nikwambia, kuna wengine uzunguka hata pesa hana. Ameambiwa tu kuna mzigo kutoka Dubai umeingia, mzigo kutoka China atakaye ni Madera, hata pesa hana, lakini azunguke tu basi. Lakini kisha na wale wanawake na wabanati wakizunguka, waliotoa ruhusa wengine nani? Sisi waume na mababa, mwambie mke wako usitoke, lakini kama ametoka, bila shaka wewe umeridhishwa ni kule kutoka kwake. Wewe si ndio mume, wewe si ndio baba, mbona ametoka binti yako? Umeridhishwa ni kule kutoka kwake. Hata pengine pesa za kununulia hana, awe nazo wanaokuwa nazo, lakini kumi la mwisho ni kumi la kujifunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadan shadda mizarahu wa ayqadha ahlahu wa ahya laylahu. Mtume huifunga masombo akajikaza kumi la mwisho. Na mtume ni huyo, inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mungu atutoe katika ghafla tuliokuwa nayo, atupe tanabuhi, tuangalie masiku matukufu haya ya Ramadhani, na umri ni mfupi, tuishi tutakavyoishi, lakini tutarudi kwa Mola. Tuwe na zawadi, watazawadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Fikiri Shekhe, Mwenyezi Mungu inshallah dua zako njema, tuombee Mwenyezi Mungu atubarikie kwa baraka zenu inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fikum.